Mama ye ntilie, unijazie kwa jinsi ninavyokupenda.
Samahani kaka.
Kama unataka kubato wewe usiwaze, mtoto mzuri kaniita barabarani, he, bila shaka Nabila.
Samahani. Mi naitwa Kutu Mkenya. Naishi hapa ndani. Nilikuwa natoka zangu dukani. Nikakuona ulivyo mzuri.
We.
Kiukweli mi nimetokea kukupenda.
Ya? Sasa wewe si mama.
We bana, sikiliza. Mama kitu gani? Mi nataka nikupe maisha.
Sasa mimi mbona maisha ninayo?
Hebu sikiliza nikwambie. Unajua mimi ni mama mwenye pesa zangu. Nimetoka Kenya kuja hapa Tanzania kutafuta vijana wasio na kazi niwaweke nyumbani kwangu.
Ha?
Si umeelewa hiyo kauli?
Wewe wapangaji hapo?
Hapana, hebu jiongeze. Yaani kutafuta vijana wasio na kazi au wasiopenda kufanya kazi niwaweke nyumbani kwangu, niwahudumie.
Ah.
Yaani mi nitakupa chochote unachokitaka, pesa, mavazi, chakula, yaani utaishi vizuri.
Ah. Kweli?
Alafu kazi yangu moja tu, kunipa mapenzi.
Ah, hilo swala mbona jepesi sana. Mapenzi tu. Mapenzi tu. Ah, ah.
Hamna mtu, basi tuongee tuondoke, kwa sababu watu wanaweza nishangaa naongea na mtoto.
Bwana mimi sifanyi masiala, mimi sipo kwenye upo serious umenipenda?
Mi nipo serious baby, ulivyo mzuri, yani mdomo wako mashallah.
Au si?
Mwanaume umeumbwa ukaumbika. Una miaka mingapi?
Ah, ne nanili 19 tu.
19. At least utanituliza moyo wangu. Sasa tusipoteze muda, sawa? Twende kwangu, twende baby, sawa?
Eh? Twende sasa, twende. Jamani hizi bati hizi. Jamani.
Basi zinakuja hivyo, watu wengine wajua anacheza. Hapa ndio nyumbani kwangu, Mama Kutu Mkenya, mama mwenye amejipanga.
Ndio.
Karibu sana mpenzi.
Kweli kweli. Hii nyumba yote yako?
Ya kwangu.
Mashallah, mashallah.
Wewe, vyombo zingine ziko wapi? Hebu rudi hapa. Unatoaje vyombo ndogo nje unaacha zingine ndani? Nani unataka aoshe? Mimi nioshe vyombo? Hebu sikiliza wewe. Hicho ndicho kilifanya nikamtoa mwenzako. Na wewe ukiendelea hivyo chuma chako kiko motoni. Si unanielewa?
Kwani baby huyu ni nani?
Mpenzi wangu, pole, sikuwa nimekutambulisha. Wewe. Alafu sikiliza. Tena uniangalie. Naongea na wewe. Sikiliza nikwambie. Huyu kitu changu kipya. Si umenielewa? Kitu changu kipya. Mashini mpya. Yaani mi mama Mkenya nabadilisha kama nguo, ukizingua na kufukuza naleta mwingine. Baby, huyu ndiye alikuwa bibi mdogo. Bi mkubwa nimemfukuza jana. Sasa kuanzia leo wewe ndio bi mdogo, wacha dharau. Alafu huyu bi mkubwa, naomba mjuane kwa majina.
Mimi naitwa Baraka.
Umemsikia? Mwambie jina lako.
Wewe?
Jina.
Mwambie.
We.
Naitwa Sefu.
Ah.
Tutakuwa wote.
Ah, kwa hiyo wewe bi mkubwa, bi mdogo. Aya, osha vyombo.
Aya, umesikia umeambiwaje? Mwambie baby.
Baby aoshe vyombo.
Osha vyombo wewe, unatuangalia nini?
Kwa hiyo ulimfukuza ili
Osha vyombo. Baby, yani kusema ule ukweli, tangia jana uingie kwa hii nyumba, nyumba imebadilika. Nyumba ina harufu tofauti.
Ndio?
Nyumba nzuri. Yaani wewe mwanaume unajua mapenzi. Umeufanya moyo wangu ubadilike yani. Jamani.
Noma noma noma. Umekaribia tu kuwa chizi hapo.
Yaani sikia. Hapo mbele nilikuwa nakutana na wanaume warefu, wanono kabisa, mbavu. Lakini show wapi? Dakika moja amemaliza.
Hamna kitu hapo.
Jamani, lakini wewe mfupi unaua.
Umejionea mwenyewe.
We kiboko.
Noma.
We noma. Unasikia? Yaani kuanzia leo nitatangaza dunia nzima wanaume wafupi waheshimike.
Sana sana.
Umenielewa?
Sana.
Yaani nitatangaza mheshimike maana nyinyi mna show, nyi wazuri bana.
Mimi nilivyokuona tu jana nikasema huyu mwanamke ajichanganye kanyage. Sio umeiona mwenyewe umefurahia.
Una show.
Sio marefu na kuwa mrefu. Yaani ile asala ya kuwa mrefu, ile urefu wote nimewekewa kwenye mapenzi. Mimi nimelaaniwa mapenzi, kufuru. Wewe mwenyewe umeona show.
Una show mpenzi?
Yaani mimi nimenyimwa tu urefu. Yaani urefu, ile faida ya urefu nikawekewa kwenye mapenzi. Ule uzito wa urefu nikawekewa kwenye mapenzi.
Yaani una show.
Nikimkamata mwanamke mwenye hata eleza sio mbona.
Sasa usiseme ukimkamata mwanamke mimi nitafikiria unataka kwenda kwa mwingine.
Amna, amna.
Sema ukikamata limama lako.
Nikikukamata wewe nikasema nikukamata mwanamke kama nikakupata. Umejichanganya, umeyakanyaga.
Alafu nikwambie kitu. Yaani hauna nywele hata moja.
Sasa
Mwanaume kifua uko laini.
mimi mbuzi niwe na nywele. Mimi sio mbuzi niwe na nywele.
Basi usiniringie mpenzi wangu na sawa.
Laini. Siwezi. Sawa. Usiwaze. Mapenzi umepata hapa. Wewe ni hela zako tu.
Mimi hela sina shinda, yaani mimi sina shinda na hela. Mimi nitakuwa natoa hela na unanipa mapenzi.
Sasa tumemaliza.
Sio Alafu sasa leo tunaenda wapi?
Leo. Popote, popote, popote. Hata kuzimu tu wewe unapopataka, popote.
Upo tayari?
Yeah, I'm ready.
Nakupenda sana.
I love you too, I love you.
Wewe. We nini? Mbona unaniamsha?
Sasa bibi, lakini na wewe uelewi basi na wewe. Mbona umeanza ni kubadilika tu ghafla yani? Yaani mtu kufika tu siku moja tayari ushaanza kunikazia. Sasa ndo mambo gani tunafanyana?
Sikiliza wewe. Wewe ni kama mfanyikazi wangu tu.
Mfanya kazi gani bwana? Wewe ungeweza, ungekuwa mwanaume ungeweza? Kwa sababu juzi juzi ile ulinyima. Alivyoondoka bi mkubwa sio hasira nini hivyo. Sasa hivi amekuja huyu tena anaanza tena kunyima. Sasa shida nini?
Sasa wewe unataka kunipandishia sauti mimi?
Sio nakupandishia sauti. Wewe ungeweza, unajua yani bwana huwezi.
Sasa sikiza nikwambie. Tena unisikize kwa makini. Hapa mimi ndio nimekuoa. Si umenielewa? Mimi ndio nimekuoa. Mimi ndio niko na mamlaka juu yako. Si umenielewa vizuri? Sasa sitaki usumbufu. Nimeleta kitu kipya leo, amenifurahisha vya kutosha. Si umenielewa vizuri? Nimeleta kitu kipya jana, amenifurahisha vya kutosha. Sitaki usumbufu. Ukishindwa chukua nguo zako uondoke, nitaleta mwanaume mwingine. Yaani kazi yangu mimi ni kwa ajili yenu nyinyi. Na kutumia nikichoka na wewe unaondoka. Sasa wewe naona nimeanza kuchoka na wewe. Ole wako. Ole wako uniguze tena.
Haki ya Mungu naenda kukanyonga mimi kudadeki. Yaani mimi nakwambia
Ole, unyonge nani? Yaani ukimguza yule mashavu wangu, ukimguza ama zangu ama zako, tutajua nani mwenye nyumba. Alafu naona kiburi imekuanza siku hizi. Lala huko.
umenipamba mara kwanza nakuja hapa sijui mwanaume wa nini, mwanaume wa nini, sasa hivi unaanza kuniletea miayusho. Sawa nini? Haina noma. Dadeki mimi ngoja nilale tu hivi hivi uhakika. Mungu atanisimamia kwenye hili jambo. Atanisimamia tu fresh, haina noma. Unaona? Ila
Alafu nataka kulala.
ila.
Wewe endelea.
Tulia basi. Kuna taratibu zake hapa, umekuja umenikuta. Tulia basi, mimi ndo mume mkubwa hapa. Mimi nataka nile ni test kwanza. Nachukua. Take.
Sasa akija yule mwanamke na kusema, unanionea?
Tulia wewe. Atulia sasa, tulia sasa. Viazi viwili viwili. Vipi?
Asi unanipangia mimi nileje? Unanipangia nileje?
Mdogo wangu utatoka humu ndani, sawa? Kwanza umekuja kuniharibia mambo yangu.
Atoki mtu.
Sawa, kuku uli baba.
Acha kula jikwenu unakika mikono miwili miwili.
Tulia wewe. Au
Weka sio kuku.
tulia wewe, kula.
Ah, weka kuku chini.
Wewe. Hapa wewe utapumbavu hapa ni umekuja umenikuta hapo ndani, mimi mwenyewe mimi ndio nilikuwa napendwa humu ndani.
Mbona una roho mbaya?
Mimi ndio nilikuwa nini akafukuzwa yule bi mkubwa. Umeitwa wewe unaanza kuleta upumbavu, unaleta sheria sheria. Alikuwa nakula peke yangu hicho unaleta ujinga kula.
Yule mwanamke amesema
Tulia basi mdogo, kula kimoja kimoja. Kula vizuri mjinga ni. Wewe tulia huko udadeki na nani hapa. Akija na ole wako akija useme. Yaani mdogo wangu akija nani? Wewe vipi? Oya mangu utatoka humu ndani sawa? Kuna kazi yote unaoifanya. Kwanza milio sisikii humo ndani, alafu akija.
Unanitesa? Unanitesa? Kama nadhani kula. Mimi mke mdogo unihurumie.
Tulia.
Unaona wewe? Halo.
Unampiga nani? Unampiga nani?
Tunatesa.
Acha
Chakula tunakula wote, wewe unanitesa.
basi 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 aisha wewe.
Inaisha simu, inaisha.
Wewe nani wewe chini. Na
Kuku wangu.
tulia.
Mke mdogo unamuonea.